Serikali imewataka Wakenya kuwasilisha maoni yao kuhusu ada mpya zinazopendekezwa na idara ya uhamiaji na huduma kwa umma ambazo zinatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao. Katibu katika idara ya uhamiaji Julius Bitok, kwenye arifa kwa umma iliyochapishwa kwenye magazeti ya humu nchini, amesema ya kwamba Wakenya wana hadi tarehe 8 mwezi Disemba kuwasilisha maoni yao ikiwa ni sehemu ya shughuli ya uwasilishaji wa umma. Lakini jinsi anavyotupasha mwanahabari wetu Joseph Wakhungu, serikali inahimizwa kutupilia mbali pendekezo hilo.
Katibu katika idara ya uhamiaji Julius Bitok amewataka Wakenya kuwasilisha mapendekezo yao yaliyoandikwa katika makao makuu ya idara hiyo kwenye jumba la Nyayo kabla ya tarehe 8 mwezi Disemba. Bitok alidokeza kuwa mapendekezo hayo yanaweza kuwasilishwa kwa wakaribu wa maeneo, makamishna wa kaunti au manaibu wao, au kupitia barua pepe kupitia anwani info.citizenservices@interior.go.ke. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakihimiza serikali kufutilia mbali pendekezo la kuongeza ada ya kusajili vyeti vya ndoa. Akiongea wakati wa ibada ya maombi kwa waathiriwa wa ghasia za humu nchini katika kaunti ya Nakuru, mhubiri Harrison Kariuki Mwangi wa kanisa la Foundation of Prophet and Apostles Church of God alionya kuwa kuongezwa kwa ada hiyo kutachochea kudorora kwa maadili, huku vijana wengi wakishindwa kusajili ndoa zao.
Hii ada ambayo sasa inawekwa ya certificate ya marriage, hiyo ikiwa kiwango ya juu zaidi, hata vijana youth watatoroka kutoka kanisa, watakosa kanisani. Na sasa kanisa tukikosa wale youth, tutakosa wacha Mungu katika nchi yetu.
Matamshi yake yalikaririwa na msimamizi wa shirika la watu walioathiriwa na ghasia za humu nchini Peter Tena, aliyesema utaratibu wa kuongezwa kwa ada za huduma za serikali haukuzingatia usawa na utu.
Mkiweka conditions kwa marriage certificate, itakuwa marriage ni blackout, itakuwa hatari katika taifa, na tutakuwa tunaelekezwa kwa zile mambo za marriage za contract na vitu mbaya mbaya zitakuja kutuadhiri.
Joseph Wakhungu, Kurunzi Mashinani.